Naam, mtazamaji wangu popote ulipo, natumai u buheri wa afya, nami ni buheri wa afya sana. Namshukuru Jalali kunijalia kuiona siku nyingine shwari kama hii. Kwa kweli wewe pia kuliona siku ya leo sio jambo la kawaida, ni jambo la kuweza kulipigia mfano. Lakini siku ya leo, karibu ndani ya Fundo la Mawaidha ama Kapu la Mawaidha, ukiwa na mie wako Omoding Pascal. Tunafahamu fika kwamba heri anayekupa neno ama mawaidha kuliko anayekupa chakula. Nasema vipi? Tumesalia na siku takriban 13 tuweze kuingia katika uchaguzi mkuu. Swali ni je, kuna amani? Na kama haipo, tutafanya vipi tuweze kudumisha amani? Maana tunajua kwamba tutakuhitaji kabla, wakati na baada ya uchaguzi, na hivyo tutatokea wakati tuko na amani katika taifa letu. Je, ushajiuliza swali, ikikaribia uchaguzi mkuu ndiposa tunajua kwamba katika makazi yetu kuna yule ambaye anaitwa Njeri, kuna yule ambaye anaitwa Akoth, kuna yule ambaye anaitwa Kamau, kuna yule ambaye anaitwa Wafula. Mbona haya yote yanatokea? Kisa na sababu ama na madhumuni ni kwamba ukabila. Jamani, ukikatwa damu yako na ukatwe damu yangu, utapata damu ni moja. Lakini mbona tukielekea uchaguzi mkuu tunakuwa na tofauti kama huo? Ni jitihada yangu mimi na wewe kuweka, mtazamaji. Tufahamu fika kwamba aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka. Na wewe kama ushaiona chochote kikitokea haswa katika uchaguzi uliopita, tukikaribia uchaguzi ambao utafanyika Agosti 9, tuweze kudumisha amani, maana tutakumbuka wembe ni ule ule, lakini ni wewe kuzidisha makali ama kuyapunguza makali. Kumbuka ni mimi wako Omoding Pascal, lakini nakuacha neno moja nikisema vipi? Tusigrieve ndio walivyo. Amani inaanza na mimi, ndiposa iwe kwa jirani, na amani inaanza na wewe, ndiposa jirani naye awe na amani. Tukutane wakati mwingine, Mola akinijalia mimi na kujalia wewe mtazamaji wangu, katika awamu nyingine la Fundo la Mawaidha ama Kapu la Mawaidha, ukiwa na mie wako Omoding Pascal. Tukutane wakati mwingine inshallah. Bye bye.